Leo tarehe 30 Machi, Mama Kanisa anatukumbusha siku ya Mtakatifu Zozimi, askofu. Zozimi alizaliwa katika familia ya Kikristo. Wazazi wake walikuwa matajiri wenye mashamba makubwa kuliko Sisilia, ambapo kilikuwa ni kisiwa karibu na Italia. Walikuwa wacha Mungu na wenye ibada ya pekee kwa Mtakatifu Lucia. Kwa heshima ya Mtakatifu Lucia walimtoa Zozimi ahudumie kanisa. Kwa hiyo alipokuwa na umri wa miaka 7 walimtoa akae katika monasteri iliyokuwa ikiitwa ya Mtakatifu Lucia huko Sirakuse karibu na nyumbani kwao. Kazi yake kubwa hapo ilikuwa kukaa karibu na masalia ya Mtakatifu Lucia. Kazi hii ilikuwa nzuri kwa kijana aliyezoea kuishi shambani. Alizoea kazi hii hata abate alipompangia kazi nyingine alikimbilia nyumbani. Wazazi walimrudisha ingawa hakupenda. Siku moja usiku wakati amelala aliota ndoto. Katika ndoto yake akamuona Mtakatifu Lucia na Bikira Maria wakimwombea na kumwonya asikimbilie nyumbani tena kama alivyofanya. Zozimi alitambua makosa yake akajirekebisha. Baadaye Zozimi alizoea maisha ya monasteri na mazoea ya kukimbilia nyumbani akaisha, akatulia. Akawa mtu wa sala na tafakari. Zozimi aliishi muda wa miaka 30 katika monasteri ya Mtakatifu Lucia. Abate wa monasteri hiyo alipokufa kulikuwa na mashaka mengi juu ya nani arithi nafasi yake. Hatimaye wamonaki walimwendea askofu wa Sirakuse wakamsihi awachagulie kiongozi. Askofu baada ya kuzungumza na kila mmoja wao aliwauliza kama wamemwacha monaki mwenzao mmoja katika monasteri. Ndipo walipomkumbuka Zozimi waliyemwacha kama mlinzi wa nyumba ya bawabu. Zozimi aliitwa na askofu. Alipomwona akasema, huyu ndiye aliyechaguliwa na Bwana. Basi Zozimi akachaguliwa kuwa abate, na muda mfupi baadaye askofu alimfanya kuwa padre. Zozimi aliongoza monasteri ya Mtakatifu Lucia kwa wema, upendo na hekima nyingi, hata aliwashinda wote waliomtangulia na wale waliokuja baada yake. Mwaka 649 askofu wa Sirakuse alifariki dunia. Zozimi akachaguliwa arithi kiti chake. Yeye hakupenda nafasi hiyo, basi ilimbidi mapadri wamchague padri mwingine. Lakini huyu mwingine aliyechaguliwa alikuwa mbinafsi. Papa akaingilia kati, akamteua Zozimi kuwa askofu wa Sirakuse. Mtakatifu Zozimi aliwafundisha watu kwa juhudi kubwa na pia aliwapenda maskini na wagonjwa. Alifariki mwaka 660 akiwa na umri wa miaka 90. Tunajifunza ya kuwa Mungu haangalii kama mwanadamu aangaliavyo. Mwanadamu hutazama sura ya nje, bali Mungu hutazama moyo. E Mtakatifu Zozimi askofu, utuombee. Daniel Anton Lingwentu, Jugo Media, maisha ya watakatifu.